Naam, hali gani mwanafamilia Fredy Mastory, matumaini yangu upo salama kabisa na ukiwa na afya njema. Bwana, leo hii nipo hapa kujuza zile taarifa ambazo zimeweza kutrendi na bado zinaendelea kutrendi katika mitandao ya kijamii. Bwana, cha msingi basi kana mara ya kwanza tembea Fredy Mastory, bonyeza maandishi mekundu chini ya video yameandikwa subscribe, kisha bonyeza na alama ya kengele kupata zetu update za kila wakati. Moja kwa moja bwana, bila kupoteza time bwana, issue nzito ama issue nzima inayo trend kinoma noma for this time katika mitandao ya kijamii inawahusisha bwana kule Zimbabwe ambapo bwana kuna taarifa moja za katika mitandao ya kijamii zikaonyesha bwana Zimbabwe wanakata vidole bwana na kuuza. Sasa taarifa hizi hapa zimekuwa gumzo kubwa katika mitandao ya kijamii mpaka muda unapozungumza bwana, kumekuwa na watu wengi sana ambao wamelalamika kwamba wameweza kukata vidole na wameweza kutapeliwa. Kuna baadhi ya watu kutoka nchini Tanzania ambao nao waliweza kufika kule bwana kuweza kukata vidole ili basi kuweza kupata pesa. Pesa ambazo bwana ni pesa ndefu kweli kweli, ambapo kukata kidole kimoja kile cha mwisho shilingi milioni 92. Sasa kitu ambacho kiweza kuwatokea, waliweza kuzungumza kila mtu kutokana na nafasi ambayo waliweza kuipata. Wengi wao wakidai kwamba waliweza kutapeliwa, baada ya kufikishwa kwa mganga waliweza kupewa dawa, akaambiwa dawa hizo hapo ni dawa za kupoza maumivu, lakini badala yake dawa zile baada ya kuweza kuzila dawa zile pale ziweza kuwazuru na kujikuta wamelala. Mpaka wanapokuja kuamka wanajikuta moja kwa moja tayari vidole vishakatwa na kuna walichoweza kuambulia, wakaambulia patupu. Sasa leo hii bwana, taarifa moja imesambaa katika mitandao ya kijamii inamuonesha kwamba mganga ambaye ndo alikuwa anahusika na hii issue nzima kuweza kutangaza dili ama ndiye alikuwa mwanzilishi wa kutangaza dili hili hapa la kukata vidole, kwamba vidole hivi hapa anavihitaji, kwamba vidole hivi hapa vina thamani kubwa sana na ana mpango mkubwa na vidole hivi hapo. Sasa bwana mganga huyu hapa leo ameweza kukamatika live bwana akimkata kijana mmoja bwana kule Zimbabwe kidole. Sasa ameweza kukutwa na raia na raia wamekwisha kuweza kumshikilia bwana na kutaka kujua vidole hivyo vinaenda wapi. Sasa mambo ambayo yameweza kuzungumzwa yamekuwa ni mazito kweli kweli, ambapo mganga huyo bwana aliweza kudai kwamba vidole hivi hapo vimekuwa vina kazi kubwa sana. Moja ya kazi ambayo mganga huyo hapo ameweza kuitaja kwamba baadhi ya marais amekuwa akiwatengenezea dawa, dawa ile pale inatengenezewa na kile kidole. Sasa akishatengenezewa dawa ile pale anakuwepo ana usalama mkubwa sana katika nchi yake. Anzeni kama alikuwa anagombea urais lazima apite. Kwa hiyo dawa hii hapo imekuwa ni dawa kubwa sana na kidole hiki hapo ndo kazi yake, ndo kazi kubwa. Kumekuwa na sababu nyingi, lakini sababu zingine zimekuwa ni zile za kawaida sana. Sasa nini mtazamo wako tu hapo sema section na mbio na mtazamo gani? Zeni subscribe kwa taarifa nyingi mpya za kila wakati. Bye bye, tukutane tena next time.